Tumetarajia kufanya show tarehe 17 ambayo itakuwa ni Idi Pili. Show itaanza mida ya saa 12 jioni mpaka tutakapotosheka sisi. Kutakuwa na listi ya wasanii wengi tofauti tofauti, kama marafiki, kama ndugu ambao tunashirikiana nao watakuwepo pale kuhakikisha kuwa Kusi Night inapambika na inaenda vizuri. Lakini pia hapa kati nyuma kulikuwa na mitafaruku kidogo kati ya familia yangu, namaanisha mimi na mpenzi wangu Sara pamoja na mwanadada kutoka Bongo Movie Jacqueline, walikuwa na mitafaruku kidogo, lakini sio tukapendekeza kwamba hiyo siku ya Kusi Night host special awe Jackline Wolper ndo atakuwa na host pale. So yeye ndo atakuwa host mzima wa show, atakuwa anampandisha huyu na kushusha huyu mpaka kisha Kusi Night inakamilika. So nadhani hilo ndo kubwa zaidi ambalo tufanye, okay, tukaona okay, tuite waandishi wa habari kwa sababu tunafanyaga vitu vidogo sana, lakini vikifika kwa waandishi wa habari wanafikishia watu na vinakuwa vikubwa. Ndio tukaona okay, tuwaite tuweze kuambia hichi kitu. Unajua bana, kuna wakati watu mnaweza mkakosana kwa namna moja ama nyingine, lakini kama binadamu unajua kwamba unafika kipindi unajiuliza kwamba niliteleza wapi au kosa langu ni nini. Okay, kuna sababu ya kuendeleza kugombana na mtu au kuna sababu ya kuendeleza kutupiana maneno, sio hivi kuzungumza kwa watu faida. Unajua kabisa okay, na maana sahihi ya kugombana ni yani wewe ujue kwamba kitu hichi mwenzio anakipenda, hichi mwenzio hakipendi. Kunaweza nikasema kwamba Sara na Jackie hawana matatizo tena, na Sara analijua hilo swala kwamba Jackie ndo atakuwa host pale. Yeah. Atakuwepo pia.
Harmonize, kumpa Jackline Wolper show yako host.
Yeah.
Ni yeye ana hosti kama kuomba msamaha yaishe, ama wewe umempa nafasi ya kuhost show yako mmalize beef kati yenu nyewe wawili? Kama bwana, naomba tu nisamehe hichi kitu tukimalize.
No. Kwanza naweza nikasema haikuwa beef. Mimi na Jackie haikuwa beef. Lakini mnapotokea watu mkapishana kauli kwa namna moja ama nyingine, ni sababu ya watu kujua kitu gani mwenzangu anakipenda au hichi hakipendi. So ilitokea tukapishana kauli, huyu akazungumza hivi kwa mtazamo wake, mimi nikazungumza hivi kwa mtazamo wangu, na mwingine akazungumza kwa mtazamo wake. Lakini ikafika wakati tukasema hivi vitu ni vya kuviacha kwa sababu sisi tupo katika industry na tunategemeana. Wewe unafanya movie, mimi nafanya muziki. Siku nitakuhitaji, wewe utanihitaji. So tukawa tumemaliza. Lakini kuonyesha katika jamii kwamba tumemaliza, lazima tuonyeshe kuwa tunashirikiana katika kazi. So ndio maana nilivyomwambia kwamba bwana na show yangu hivi na hivi na hivi, hakusita, kwa sababu lengo letu ni kuonyesha kwamba tunashirikiana katika kazi, kwa sababu mimi na mashabiki zangu, Jackie na mashabiki zake. Tusikae tukawagawa mashabiki kwamba mimi nampenda Jackie, hata Harmonize akitoa nyimbo nzuri siwezi kusupport kwa sababu Harmonize na Jackie hawako vizuri. Mimi nampenda Harmonize, hata Jackie akitoa movie nzuri siwezi kusupport kwa sababu Harmonize na Jackie hawako vizuri. Hatutaki kuwagawa mashabiki, hatutaki tuonyeshe mashabiki kwamba tuko vizuri ili tuendelee na kazi nyingine. Yeah.
Kwa hiyo sababu rasmi ya kumchukua Wolper kuwa host ni kwa sababu mlikuwa mna matatizo au kuna extra umekiona kwa Wolper?
Kwanza Jackie ni kati ya wasichana wenye fan base, ana mashabiki. Jackie kama Jackie ana mashabiki, naweza nikasema ni kati ya waigizaji wazuri Tanzania, hata Afrika Mashariki pia. So hiyo ni sababu ana fan base yake. Kuna watu watakao pale kwa sababu yake yeye, huwezi jua, kila mtu ana mashabiki zake. Lakini pia kuonyesha watu pia hatuna tatizo, tunashirikiana katika kazi, kwa sababu tusije tukakaa na kuendelea kuwagawa mashabiki. Uwezo wake wa kuhost show naamini ni mzuri, kila mtu anafahamu, lakini pia Jackie ni mwanamke ambaye ana fan base, anapendwa pia katika jamii. So naamini ndio kigezo kikubwa ambacho watu wanaangaliaga sana, lakini pia katika swala la kuzungumza, unajua tena wenzetu bana, kila siku wanazungumza hapa ni location na shoot. Kwa kuzungumza kwa sasa hivi nampandisha nani namshusha nani, itakuwa ni kitu simple tu, kwa sababu naamini kabisa kashai kufanya hivyo. Nakumbuka mwaka jana nilikuwa nafanya Harmonize Tour, tuenda mwaka juzi nilikuwa nafanya Harmonize Tour, tuenda Mtwara, yeye ndo alikuwa host, kwa najua kuwa anaweza kuhost. Yeah.
Kwa nini labda hujamtumia Sara, umemtumia Harmonize? Maana ni kawaida kwa wasanii wengi wa WCB kutumia wanawake wanaotembea nao kuwafanya mahost. Sasa kwa nini hujamtumia Sara, au kwa kuwa ni labda lugha ya kuungana na vitu kama hivyo?
Atazungumza Kitaliano pale, atamrushia makopo bure Mbagala hapa. Ano, hapana. Saa atakuwepo. Kwa sababu mimi naamini kama nilivyosema mwanzo kwamba Kusi Night inafanyika sehemu ambayo watu wengi sana wa kusini wapo, ambapo ni Mbagala. So Sara ni kama shemeji yao, kama mkwe wao, nadhani watatamani kumuona.
Kwa hiyo yeye atakuwepo ili kuzungumza mawili matatu na ndugu zake. Yes, vitu kama hivyo.
Sasa ndugu ya wewe wale watu wa Mbagala, mawasiliano yako na Sara yakoje? Kwa sababu tuliona video moja ilikuwa nafikiri kama sio Burundi ni Rwanda hivi. Kidogo uliulizwa maswali na yule mtangazaji ya kwa lugha nyingine, kidogo ikawa tabu. Mawasiliano huwa unatumia lugha gani kuwasiliana na Sara?
Sara anazungumza Kiitaliano, hazungumzi Kiingereza. Anajua baba, Kiingereza kimekuja na ndege, sio lugha yetu kaka. Kwa ukiona sehemu umeteleza ni kawaida kama unavyochezea kwenye Kiswahili. Hiyo ipo popote, huwezi kupinga.
Kwa unaongea Kiitaliano.
Kwa Harmonize sasa kidogo unajua Kiitaliano.
Kidogo kidogo.
Kidogo kidogo.
Yeah.
Hebu tupe
Wakaribishe basi kidogo kwenye show kwa Kiitaliano.
Da. Sasa hizo show tunafanyia Mbagala, tunafanyia ndugu zetu, kaka zetu. Sasa ukiambia Kiitaliano unaona kama unawatambia, unawadharau sana. Na anaelewa Kiitaliano.
LilOmmy App ni application mpya kali ya kijanja kwa wajanja. Inakudondoshea video za moto, ni exclusive interview za mastaa, kuna habari za burudani 24/7. Unaweza kutazama live matukio ya burudani mubashara kwenye smartphone yako popote ulipo. Sikiliza radio Times FM saa 24. Sehemu ya exclusive inakuwekea interviews na video za moto ambazo huwezi kuzipata popote pale. Kwenye app hii kuna sehemu ya mitandao ya kijamii, tunasomana na mafans. Popular videos ni uwanja wenye video zilizo trend na kutazamwa sana, vyote na zote kwenye sehemu moja. LilOmmy App sasa inapatikana kwenye Android device 2, Google Play, na ina vitu vya moto. Unaweza kushare na friends zako ukawachana mchongo huu. LilOmmy App namba 1 kwenye trending app kwa sasa. LilOmmy App, pakua, jilie utamu.